Uso wake ulitoa hali fulani ya huzuni na upweke, lakini sio isiyo na mwisho. Bado mahali fulani mle ndani kulikuwa na utulivu, labda amani. Pamoja na haya yote, ni kama ule wimbo wa utulivu mlioimba mkiwapokea waliorudishwa kodini, hali fulani ya uwepo wa Mwenyezi Mungu katikati ya shida ya mtu. Alisema baada ya kuombewa, pamoja na yote tuamini kwamba Mungu yupo, hata pamoja na mimi, hata nisimuone mara kwa mara. Na alishiriki kuimba na kusifu, hata labda kama si kwa kushangilia sana. Alikuwa na mama mwanadarasa mwenzake, ilikuwa faraja yangu kuona, ambaye macho yake yalionyesha furaha ya ndani ambayo nahisi furaha yake ilimbeba mwenzake huyu mama mwenye shida. Kwa nini naeleza habari hizo? Ni kwa sababu ninayaona katika somo letu la leo. Katika somo letu la mahubiri kutoka Luka mlango wa pili, tunarudi Christmas, sivyo? Na nataka kusoma tena liwe hai kwetu, na ninaanza mapema kidogo, ninaanza kwa mstari wa 10 na tutasoma hadi mstari wa 14. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi aliye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtakuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakamsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wote aliowaridhia. Bwana Yesu asifiwe. Ishara, ishara, tunataka ishara, ishara kwamba Mungu yupo pamoja nasi, kwamba Mungu anatupenda, kwamba kuna future, siku za usoni zenye tumaini, kwamba siko peke yangu, kwamba ishara kwamba nimesamehewa, kwamba kuna ulimwengu wenye haki hapa duniani, kwamba nitaonana na mtoto au mwenzi niliyepotewa naye, kwamba hapa duniani tunapopigana vibaya sana kutakuwa na imani. Tunataka ishara, tunahitaji ishara. Leo siku ya kantati ya kumwimbia Bwana wimbo mpya, tunasikia habari ya furaha kuu kwa watu wote na amani duniani kwa watu anaowaridhia, anaowafadhili. Furaha.
Ya aina gani? Ni amani ya aina gani? Tunauliza maswali na tunaweza kuongeza swali lingine kutoka somo letu. Ni kitu gani kinachompa Mungu utukufu juu mbinguni? Malaika anatupa jibu. Mtakuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mchanga, kitoto, hori ya kulia ng'ombe. Ishara gani hii ya furaha, amani na utukufu? Mtoto, hori. Kwani Mungu mtoto mchanga anayezaliwa katika harufu na uchafu wa mifugo ndiyo ishara kuu ya Mungu Mwenyezi? Huyu ni Imanueli, Mungu yu pamoja nasi. Huyu ndiyo ishara hii inatuambia kwamba Mungu yu pamoja nasi, ameshiriki, anajua, hakwepi hali zetu za uhalisia, hali zetu za kweli, bila mapambo, bila urembo, bila vipodozi ambavyo mara nyingi tunajaribu kuvitia na kuvipaka juu ya hali zetu ili tufunike hali halisi ambayo tunapambana nayo. Sio jamani? Ndiyo, ishara hii inatuletea Mwokozi, Mwokozi anayechukuliana nasi, Mwokozi anayebeba udhaifu wetu, Mwokozi anayekufa kwa ajili yetu. Maana mtoto huyu anakuwa na anakuwa Mwokozi, Mwokozi anayekumbatia machozi yetu. Mungu yu pamoja nasi. Mungu yu pamoja nawe. Bwana asifiwe. Hayuko mbali, yuko hapa. Ishara ya Ukristo ni ishara gani? Ni mtoto ambaye alisulubishwa msalabani. Ishara yetu wapendwa, kama alivyoshuhudia mwenzetu hapa, ni huu msalaba. Ni hii ndiyo ishara yetu, ishara ya Mungu anayeshinda kwa chini, kwa siri, katika unyonge. Mungu haoneshi ukuu wake kwa miujiza na nguvu na maajabu kwanza. Mungu anaonesha ukuu wake kwa kuweza kuwa dogo, kwa kuweza kuwa mtoto mchanga. Ni ajabu ya Mungu wetu, kwa kuweza kuwa mnyonge. Kiini cha teolojia na imani ya Kiluteri ambayo tunaita Injili, imani ya Kiinjili, ni teolojia ya msalaba, si teolojia ya mafanikio, si teolojia ya mafanikio. Kama mafanikio ndiyo ishara ya kuwepo kwa Mungu kwako, Ni wachache hapa kanisani ambao tunaweza kujitambulisha. Wengine tumejaliwa sana. Lakini kama msalaba ni ishara ya kuwepo kwa Mungu, kwamba yeye yu pamoja nasi hata tusimuone kila wakati, sisi sote tunahusika. Sisi sote tunahusika. Mungu ni kwa wote, si kwa wafanikiwa tu.